Vipi?
Sasa niko poa.
Vipi umejiandaje kuelekea mechi ya leo we na Mwarabu?
Nimejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri na pia tumejiandaa vizuri. Mechi yetu ya leo ni mechi ya kisheria. Mnyama Simba Sports Club tunaenda kufuzu au tunasema tunavuka. Sawa. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Na sheria ya taifa hili ni Simba Sports Club kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kila kitu kama kipo katika njia ambayo iko sawa. Kwa hiyo kwamba tunavuka.
Umejipangaje?
Tumejipanga tayari, tushamaliza. Yaani sisi tushamaliza tayari. Hapa leo tunaingia kwenda kumalizia tu kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo Simba tunaenda kushinda sio chini ya goli 5.
Goli ngapi?
Simba tunaenda kushinda sio chini ya goli 5.
Ugenini mmeruhusu goli 2. Mnawezaje kulitendea kazi hilo na kuweza kurudisha?
Siku zote unaambiwa mcheza kwao hutunzwa. Yeye alicheza kwake na pia akatunzwa. Leo hapa kabisa niwaambie. Leo sawa, tuna takriban penalti tatu.
Penalti tatu.
Leo tuna penalti tatu. Kwa hiyo kwamba yeye ametesa kwake, sisi ndio zamu yetu kutesa hapa leo.
Kweli?
Yes.
Vipi unazungumziaje hali ya kikosi na ilivyo kwa sasa hivi? Kinaweza kikapata ushindi wa mabao 5 au unasemea?
Yes, yes. Tuna kila sababu ya mnyama Simba Sports Club kufanya goli 5 kwa sababu za msingi jamani. Kwa sababu za msingi. Sawa. Kwa sababu za msingi. Tuna Chance Ahoua, tuna Mukwala, tuna huyu Ngariba Mpanzu, lakini pia tuna Kibu Denis. Wachezaji wazuri sana. Wana mistake ndogo ndogo ambazo wamefanya siku ile. Naamini tayari wamezirekebisha.
Nani ataingia kambani leo?
Mukwala ndio nadhani kwamba atafungua dimba. Na naomba kabisa kocha Mukwala leo aanze. Akianza yeye ndio wa kwanza kufunga goli. Lakini pia goli la pili anapiga Ngariba Mpanzu. Goli la tatu anapiga Kibu Denis, la nne anapiga Chance Ahoua, la tano anapiga tena Ahoua.
Ateba, unazungumziaje kiwango cha Ateba leo? Unamuona kwenye hali gani?
Tatizo la Ateba amekuwa chibonge sana. Ni mchezaji mzuri na pia ana fitness nzuri, ila kinamsumbua Ateba ni uchibonge. Yaani amekuwa mzito sana, ambaye kwamba anaweza kumiliki mpira, control mpira, lakini kugeuka kwake ni shughuli. Si mwadhuri, kugeuka kwake ni shughuli. Kwa hiyo niwaambie kwamba ataingia kipindi cha pili. Kwa maoni yangu mimi, pale leo pale mbele aanze Kibu Denis au Mukwala pamoja na Mpanzu.
Kwa hiyo leo Mwarabu anapasuka.
Sio anapasuka, ameingia kwenye mdomo wa mamba. Yaani siku zote tunaambiwa mtu yoyote akiingia kwenye mdomo wa mamba, huyo mamba lazima mtafune. Simba Sports Club amejeruhiwa. Labda ufahamu, Simba amejeruhiwa na siku zote Simba ana meno. Sasa leo makali yake ya Simba mtaona ndani ya Stadium Benjamin kwa Mkapa. Huyo Mkojani. Maana kuna Mkojani na Mpemba wameungana leo. Sawa, kwa pamoja. Wanahakikisha kwamba wanataka wao eti Simba eti tusivuke. Niwaambie, nawape pole. Mama Samia ametia milioni 10 goli moja. Lakini tajiri ambaye tajiri wa matajiri katika nchi hii hakuna zaidi ya Mo Dewji ameweka milioni 500. Simba akivuka tu wachezaji akawekea milioni 500. Si madhuri yote ni kwa ajili ya neema, kwa ajili ya posho, kwa ajili ya posho. No. Kwa ajili ya posho. Si madhuri. Kwa hiyo niwaambie ni lazima haya mambo yaende. Si madhuri. Na mimi kabisa natoa ahadi.
Toa ahadi.
Kabisa tunamaliza, mimi natoa ahadi. Kabisa natoa ahadi. Malaika wa Simba anatoa ahadi. Simba tusipovuka, Simba tusipovuka, hao Wakojani na Wapemba walioungama Yanga wanikamate hapa hadharani. Alafu wanichome moto na nguo zangu hizi.
Na uhakika.
Yanga nawaambia Simba tusipovuka, malaika wa Simba anasema natoa ahadi yangu, wanichome moto hadharani.
Tunasubiri mechi iishe.
Si mwadhuri eh? Wanichome moto hadharani. Na Jumanne Muliro, kamanda wetu mkuu wa nchi, kamanda wetu mkuu wa Dar es Salaam hii, anayetuletea amani. Sasa hivi hapo uwanjani hapa hakuna kibaka hata mmoja. Kwa sababu ya nani? Ni Jumanne Muliro. Kwa hiyo yeye akiona nimekamatwa nachoma moto asiingilie. Haya ni maamuzi yangu.
Asante, tutakutana baadaye.
Asante sana. Haya.